Wapendwa, damu inaongea, damu yako inaongea, hata yangu inaongea. Haleluya! Hata ya kondoo inaongea, sikatai, hata ya ng'ombe inaongea, lakini kuko na damu ambayo ni damu ya agano jipya, ambayo ni damu ya Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aishiye milele, ambayo ni damu inaongea mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko inasema katika waraka wa Ebrania, tunaweza kuanza 22 na Mungu akitujalia tunaweza teremuka mpaka 29. Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu uliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiziwa inenayo mema kuliko ile ya Abili. Angalieni msikatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tujiepushe na yeye atuonyaye katika mbinguni, ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu, mbali na mbingu pia. Lakini neno ile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa, na kama vitu vilivyoumbwa, ili vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Mbali kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na tuwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kupendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao. Baba uishie milele, pokea kila sifa Bwana, na ukapokea shukrani Bwana, ukatupe kuelewa na ukatupe Bwana ufunuo utokao kwako Bwana, nami unipe Bwana usawa wa kulieleza lile neno lako, ili Bwana tukaweze kufaidika na kuishi kwa ajili ya neno lako. Na ni katika jina la Yesu tumeomba, sote tuseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunaongea kuhusu damu inayonena mambo mazuri kuliko damu ingine lolote ile, na ile damu ni damu ya Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Ile damu ya Yesu wa Nazareti ni ushuhuda, iko ni ushahidi. Iko ushahidi mwingine umetajwa mahali pale. Tumetajiwa kusanyiko ya wateule, tumehesabiwa malaika wa mbinguni, tumehesabiwa wazee ama viumbe walioko kule mbinguni, na Yesu wa Nazareti mwenyewe vile vile ni ushahidi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatukuachwa vile, tuko na ushahidi wa kututetea katika wokovu wetu, wa kutetea kwa lolote tufanyalo na chochote tufanyavyo. Bwana Yesu asifiwe. Inajulikana na inadhihirika, na hatuwezi tukaweka magendo yoyote kana kwamba tumeokoka tukiwa hatujaokoka, maana tuko na ushahidi ya kwamba ni kweli, ni kweli. Hata Roho Mtakatifu ni shahidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa leo nitamulika ile damu ya Yesu.
Maana maandiko yanasema kwamba na damu ya Yesu wa Nazareti, damu ya kunyunyiziwa, damu ambayo inaongea mambo mazuri kuliko damu ya Abeli. Bwana Yesu asifiwe. Nirudi nyuma kidogo nikupee utangulizi. Wana wa Israeli walipokuwa wakitoka Misri, waliambiwa waue kondoo na wakaambiwa ile damu waipake kwa zile vikingi ama nguzo na mlango. Bwana Yesu asifiwe. Ishara kana kwamba ile nyumba iko na damu ya Yesu. Na Mungu akawaambia, mtakapofanya hivyo, malaika wa kifo atakapokuja mtaweza, ile damu ya Yesu itaweza kuwafunikia. Ndio waliita Passover nyakati zile. Passover sio kumaanisha kuruka. Passover inamaanisha katika lugha ya kiroho inamaanisha kufunikia, kama vile kuku hufunikia watoto wake. Unafunikiwa na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi ama mwimbaji Daudi katika Zaburi 91 anasema kwamba ile Mungu mwenyewe ndiyo ngao yangu na ndiyo ngome yangu, ananifunikia, ananificha kwa mabawa yake, ananificha kwa mabawa yake. Bwana Yesu asifiwe. Kule kufunikiwa usipate taabu, kule kufunikiwa usiwe na shida, kule kufunikiwa usiishe, ni kwa ajili ya ile damu ambao waliambiwa waweke kwa milango yao. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa katika Agano Jipya, Yesu wa Nazareti, ile damu yake ambao alimwaga pale msalabani, ile damu tunailinganisha na hiyo ya kunyunyiziwa, na hiyo damu ya kunyunyiziwa iliyokuwa ya wokovu na ukombozi wa wana wa Israeli wakati ule, sasa ndiyo inayotuokoa na sasa ndiyo inayonena mambo mazuri kuhusu maisha yetu, ndio inaonena mambo mazuri kuliko damu ya Habili. Damu ya Habili ililia kulipisha kisasi, maana yule ndugu yake Kaini alimuua kwa ajili ya wivu. Ile damu ya Yesu inanena upendo, inanena kuishi, inanena maisha, inanena kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na ni damu ya agano jipya tunaopata kutoka kwa Yesu. Haleluya. Wapendwa, tumesoma kuhusu hiyo damu ambayo inanena mambo mazuri kuliko damu ya Habili. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaendelea mpaka tukamalizia na mstari wa 29 ambao unasema na Mungu wetu ni moto. Mungu wetu ni nini wapendwa? Mungu wetu ni Mungu, Mungu wetu ni moto ulao. Ni moto. Bwana asifiwe. Mungu wetu sio mchezo wapendwa. Hatuwezi tukampiga chenga, hatuwezi tukamdanganya. Anajua tumeokoka na anajua wakati mwingine tunarudi kwa dhambi, na anajua udhaifu wetu, na anatupenda na anatuonya ili tuweze kumrudia, na anatuonya ili tuweze kuenenda na ukamilifu wake na utakatifu wake, maana yeye ni mkamilifu na yeye ni mtakatifu. Na tusipofanya yale, ghadhabu yake ya moto inatudhuru. Kumbuka maandiko inasema katika Mhubiri 8:24, Mungu wetu akimbilii kulipisha ile dhambi. Shauri ya ungumu ya watu, akifanya makosa leo anaona yeye haionekani, anafanya ingine anaona haionekani. Shetani anamdanganya, hii mahali niko hata pasta hawezi akajua. Hii barabara niko hakuna mshirika anajua. Akifanya dhambi anaona kama haonekani. Siku hizi watu wanaogopa CCTV kuliko kuogopa Mungu. Ile CCTV ni mfano tu ulionenwa katika kitabu ya Danieli katika 12 mstari wa 4.
Kana kwamba na siku za mwisho mbongo la binadamu litaweza kupanuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini hata wale wameokoka, Mungu anasema na nitamwaga roho wangu, nitamwaga roho wangu, roho wa kutofautisha, roho wa kuona, roho wa usemi, roho wa kujua, roho wa kutenda kazi. Kwa hivyo hata ukifanya nini, ujue Mungu anakujua, na huenda ikawa hata binadamu mwenzio ambao wameizama katika roho wa Bwana wanaweza jua. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukienda kwa mganga anakupea stori nyingi za kukubabaisha, naye mtu ambaye ameokoka na amezama katika roho wa Bwana anaweza jua stori zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Laiti tumuishie huyu Bwana, laiti tujue ile kazi ilitendeka pale msalabani haikuwa mchezo. Mungu wetu ni moto ulae. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuharakisha kwa sababu tusipojitoa kwa Mungu, tusipo serenda kwa Mungu, yale mengine yote tutafanya bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kabla hatujashiriki meza ya Bwana, ningetaka tukaangalie yale ambayo tunatakiwa kupaswa, tunatakiwa kuomba katika kujitayarisha kukula meza ya Bwana. Maana ile meza ya Bwana ni mwili na damu ya Yesu Kristo, na ile damu ni ya kunyunyiziwa, ni sawa na ile ya kunyunyiziwa. Ile ulikuwa ni uvuli, damu yenyewe ni ya Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Kondoo inayonenwa katika hiyo Biblia, maana yake na ufunuo wake ni Yesu wa Nazareti. Na tumeambiwa ya kwamba tutashinda shetani na mbinu zake na mambo yake siku ya leo kwa sababu ya damu ya mwanakondoo, na mwanakondoo ni Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Na tutashinda shetani na mbinu zake na wachawi na warogi na majini na tambaka mbalimbali za uchawi zinaoendewa kule Tanzania na kule Malindi na kule Nigeria. Tutayashinda na damu ya mwanakondoo na ushuhuda ulioko ndani yetu, kwa maana Bwana ameshawahi kutembelea siku moja na tunajua anaweza. Haleluya! Na tutapenda maisha yetu hadi kifo. Sema, sitapenda maisha yangu, sitapenda maisha yangu kuliko Mungu aliyeniita na akaniweka ulimwengu huu kwa kusudi lake. Sema amen. Tuende wapendwa, katika Wakorintho wa kwanza 6, tuangalie 19, tuone vile yalikuwa, na Bwana atazidi kutubariki na atazidi kutuonekania. Maana maandiko inasema kwamba kama vile ule Yesu wa Nazareti, yeye alipelekwa nje ya malango. Wacha tukasome haya tuone zaidi. 1 Corinthians chapter 6. 1 Corinthians chapter 6. Tukaanza 16. 1 Corinthians chapter 6 kutoka 16. Hau amjui ya kuwa, hata hiyo tutasoma. Hau hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakaokuwa mwili mmoja. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho naye. Itarudia 17. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho naye. Ikimbieni zinaha. Kila dhambi itendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, Ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. 19. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala nyinyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana anatuelekeza kwa haya maandiko, kwa maana tunaenda kushiriki, wapendwa, meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anasema mambo ingine, dhambi zingine hufanywa mbali na mwili, lakini dhambi ya zinaa inakufanya uwe mtumwa wa zinaa. Roho wa Bwana anajua ni kwa nini yale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wengi wamefungwa na dhambi na wamekuja kanisani, na lile kanisa tunaabudu Mungu kwa roho na kweli, lakini unakuta ya kwamba wamejiunganisha na mambo ambayo yamefunga miili yao, yamefunga miili yao. Maana maandiko Paulo anasema anayejiunganisha na kahaba wanakuwa mwili moja, maana yule anayejiunganisha na Kristo wako roho moja. Na anaendelea kusema kwamba hii miili yetu hii ni hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kama ni hekalu ya Roho Mtakatifu, ni yeye anatusaidia. Yule Roho Mtakatifu anatusaidia. Anatusaidia tusitende dhambi. Anatusaidia katika kila maongeo. Anatusaidia tusiharakishe miguu yetu kwenda kutenda dhambi. Anatusaidia fikira zetu tusiende kutenda jambo ambayo inaweza kuturudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ako na jambo nzuri anataka nasi, na yeye ameweza kufanya haya yote wapendwa, ili sisi tuweze kunusurika majanga na mashinda ya mwili huu, ya kizazi hiki na ya dunia hii. Maana mpango wake ni vile tukiishi hapa duniani katika ushindi wake, katika utele wake, tuweze kurithi pamoja naye kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema Yesu ako pale mlangoni anabishabisha kwa roho ya kila mtu. Na maandiko inasema kwamba atakayemfungulia, jambo la kwanza ataingia. Iko katika Ufunuo 3:20. Sio kila mgeni unaomfungulia mlango atakaingia kwako. Anaweza kuwa amebeba samasi ya koti, anaweza kuwa amebeba samasi ya kukuambia mahali unaishi uame, hiyo shamba iliuzwa na ndugu yako. Lakini Yesu anasema utakaponifungulia nami nitaingia kwa nyumba yako. Aingiaye kwa nyumba yako ni rafiki yako. Aingiaye kwa nyumba yako hako na habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na nitakapoingia kwako mimi nitakula na wewe. Ukija kwangu ukikula na mimi, inamaanisha utakula kile unakuta kwangu. Inamaanisha shinda zangu itakuwa shinda zako. Itamaanisha laana zangu ni laana zako. Mama, ukikuta mimi nakulanga mahindi kafu ikiwa imeshemushwa, hata wewe na ni laana, hata wewe utakula na mimi katika laana zangu. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha ukikuta ninakunywa uji kwa sababu ya shinda fulani za mwili, hata wewe unakunywa ile uji pamoja nami. Inamaanisha yeye hatatusaidia maisha ya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye alibisha, ni yeye alibisha, sio wewe ulienda kumuita. Hiki ni kiwango kingine. Alikuja akabisha, na alipobisha wewe ukamfungulia, na ulipomfungulia akaingia.
Kitu ya kwanza aliingia, kitu ya pili anakula na wewe kile wewe unakula. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu akiingia katika maisha yako anakubadilisha, unakuwa kiumbe kipya. Anakubadilisha, anakutoa kwa shida na taabu za watu wenu. Hasira ya watu wenu Yesu anaichukua, anaigogomea msalabani na anaipeleka kaburini. Ikiwa kwenu amuolewi, ukiolewa kidogo ndoa inakuwa na shida. Hata kama unapembelezana namna gani katika hiyo boma, unakuta ni ngumu, unainukiwa na watu kwa sababu mama yako aliinukiwa na nyanya yako aliinukiwa. Lakini ukikubali Yesu wa Nazareti aingie katika maisha yako, unakuta ile ndoa uko na Yesu. Anafanya upendwe, anakuondolea uso wa usitara. Maana ile wakati mnafukuzangwa, ile wakati mnafukuzangwa, ikifika yule bwana yako anaanza kuona ukiwa na ndevu kiasi hii, anashangaa ni jitu gani hili. Anaanza kuona kama mnamdharau. Anaanza kusikia akiwa mbali, anaanza kusikia harufu mbaya yako. Akiwa Nairobi, ukiwa Ngurubani, anasikia harufu mbaya yako. Anatetemeka ikifika Friday, kwa maana hataki kwenda nyumbani. Kwa maana ni ile laana inayokuandama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikubali Yesu wa Nazareti, mnakuwa na yeye. Anaondoa hiyo uso wa usitara. Isaya 25 mstari wa 7. Anakuondolea hiyo uso wa usitara. Kama alikuoa akikuita darling, hata miaka 5 inafika, na baada ya yeye kukufukuza anaendelea kukuita darling. Ukifikisha miaka 15 bado ni darling. Miaka 25 ndio Jubilee ama anakuita darling. Hata mkiishi miaka 50 anakuita darling. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine walifika kiwango ikawa ni wasichana, na sasa wanatakiwa kupewa uchawi na mama zao, maana iko ile kiwango wanapeangwa. Sema iko ile kiwango wanapeangwa. Sema mimi sitaki kujua, mimi nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ile uchawi uliyekataa kupewa kwa sababu uliokoka, inakubidi wewe uinue kiwango ya kiroho, maana hawatasahau, maana hawatasahau, wataishi wakisema na yule sio kama sisi. Na wale wengine hata watalalamika, tuliambiwa tukikataa uchawi hatutapata watoto, mbona fulani yako naye na alikataa. Na kama ulipewa na ukaokoka na uko naye, wewe unaletea pasta. Unaletea nani? Pasta. Mwambia uchawi ndio hii, lakini niliokoka. Usikae naye. Mtu haitwi mchawi kwa sababu ameroga, anaitangwa mchawi kwa sababu ako na uchawi. Mwingine alisema mnaniuliza nini? Hata kama niko na uchawi sijaroga mtu, uliza hata hii kanisa yote sijaroga mtu, uchawi wangu ukamwambia uchawi unaitwa mchawi kwa sababu uko na uchawi, na huyo ndio unaonekana, na Mungu anataka userende, maana Roho wa Bwana ataongea na Roho wa Bwana anatuonyesha. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa Yesu wa Nazareti uko naye, haleluya, hawatakuulia watoto, hawatakuulia nini? Maana wale walikubali kupewa hiyo uchawi na wakapata watoto, na wewe ulikataa hiyo uchawi na wewe ukapata watoto, hawatachoka kutafuta namna ya kukumalizia watoto. Sema washindwa katika jina la Yesu. Sema ninaficha watoto wangu, wataona giza, hawatajua niko na vijana ama wasichana, wala hawatajua na wanaenda shule gani, hawatajua naenda lini clinic, katika jina la Yesu. Maana Yesu akiingia kwako, ile damu ya Yesu wa Nazareti inaongea mambo mazuri, itaongea uhai badala ya kifo. Ile damu ya Yesu badala ya kuongea wewe kufukuzwa kwa ndoa, haleluya, itaongea kudumu katika ndoa, na utaishi kwa ndoa ambayo sio ya kustrain, sio ya nini. Unajua iko watu wengine wanasema mimi navumilia hii ndoa kwa sababu ya watoto. Kwa sababu ya nini? Na wakiwa wazima utaenda. Bwana asifiwe. Haleluya.
Ukiwa na Yesu wa Nazareti, yeye ndiyo mwanaume wa wanaume, atafanya roho ya bwana yako kuwa soft. Kuwa nini? Kuwa soft. Mumeona wasichana wa Uganda anapigia mwanaume magoti. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Bwana anasema anaweza kukupea Yusufu ambao hajulikani na Farao, anaweza kukupea mwanamume anakupigia magoti. Wazazi wake wakiona wanasema, "Oi, alifanyiwa nini?" Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana Yesu wa Nazareti ni mwanaume wa wanaume, ni Bwana wa mabwana, hako na uwezo wa kila kitu. Hakuna aliyemwamini haliaibika. Haleluya. Wapendwa, tuko na watu wawili hapa. Tuko na hii mtu ambao ni wa nje, ako na sura ya kwao na ako na tabia za kwao, lakini kuko na mtu wa ndani ambao aliitwa na Mungu, na huyo mtu wa ndani anatakiwa kuwa na nguvu kuliko mtu wa nje, maana mtu wa nje ni mwili, na mwili uko na tamaa zake, uko na shinda zake, uko na mambo yake. Hata wakati wanaoita family get together hawaiti hiyo mtu wa ndani, wanaita hii mtu wa nje. Huyu mtu ako na sura yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wakikuita wanaenda kuchinja mbuzi, wanasema mambo kadhaa. Hiyo mambo ni ya kukunajisi wewe ambao uko na damu ya Yesu. Katalia kwa damu ya Yesu. Katalia kwa damu ya Yesu. Katalia kwa damu ya Yesu mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Maandiko tumesoma wapendwa, kana kwamba yule Yesu wa Nazareti ili aweze kututakasa, ili aweze kutukomboa, yeye alipata mateso nje ya mlango. Hivyo ndivyo tumesema. Hii inamaanisha hivi, wana wa Israeli katika kitabu cha Walawi walikuwa na amri, na katika kitabu ya Kumbukumbu ya Torati walikuwa na amri nyingi sana ambao zilikuwa ni amri za Musa. Walikuwa na a lot of commandments. Wacha zile tunajua 10. Kulikuwa na bylaws nyingi, kulikuwa na nyingi, na kulikuwa na standing orders nyingi kwa ajili ya maisha yao. Na kila makosa ilikuwa na bei yake. Kila makosa ilikuwa na faini yake. Mara mtu amenyang'anya mwingine bibi, mara mwingine ameua mwingine, mara mwingine amenyang'anya mwingine shamba, mara mwingine aliimba chakula ya mwingine, mara walienda kukusanya ile mana, mwingine akaiba ya mwingine kabla hajakula. Hiyo makosa yote na hiyo madhambi yote, kila moja ilikuwa na bei yake. Na wangeenda kwa kuhani, na kwa kuhani wangepanga laini, kila mtu akiwa na ile kitu analipa makosa yake. Na ungeangalia kwa laini, uone mwingine ako na mbuzi, mwingine ako na kondoo, mwingine ako na njiwa. Kwa hivyo wewe ukiwa umesoma kama maloya wetu siku hizi, ungeweza kujua hii ni huyu alimnyang'anya mwingine bibi, huyu alifanya, huyu alipiga baba yake, huyu alifanya, huyu alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu kilikuwa kitu ambao kiko hai, kilikuwa kitu ambao kiko nini? Na yeye hakiletea kuhani, yeye halikuwa ile makosa amefanya inawekwa kwa ile kitu amelete kiko hai, na yeye anaondoka, kuhani anabaki na hii kitu kiko hai. Nimesema iwe ni ndutura, iwe ni ng'ombe, iwe ni mbuzi, iwe ni kondoo. Hii mnyama anachomwa, alikuwa anaitwa mnyama wa kuteketezwa. Anateketezwa, anakuwa jivu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba hiyo jivu ilikuwa inachukuliwa, inapelekwa nje ya mlango, nje ya ule mji, maana walikuwa wanaishi katika miji ambao imejengewa ukuta. Kwa hivyo ile jivu ya ile mnyama amechomwa, Bwana Yesu asifiwe, ilikuwa inapelekwa nje ya mlango, nje ya mji. Ndiposa maandiko tumesoma ya kwamba naye Yesu aliteswa ili hatutakase, ili atuoshe dhambi zetu. Aliteswa nje ya mlango.
Mahali panaitwa Kalvari, mahali panaitwa Golgotha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Yesu aliteswa kwa ajili ya makosa yangu na makosa yangu yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ina make any sense? Does that one amuse you? Ya kwanza, makosa yako iliwekwa kwa Yesu ili Yesu aweze kuhangaika na kuteswa kwa ajili yake. Ni wangapi huwa wanaamini hiyo? Ni wangapi anaamini Yesu alinifia msalabani? Na kwa kweli unajua Yesu alinifia msalabani. Inua mkono wako. Inua mkono wako. Wewe unajua Yesu alikufia wewe msalabani. Haleluya, tupigie Yesu makofi na tu. Ni kweli Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Na maandiko inasema hivi, kila katiba, kila jambo ambayo ilikuwa imetengenezwa kinyume na wewe, aliipeleka msalabani. Haleluya. Kama ndugu yako alikufa akiwa 40 years, our familiar spirit, our wapelelezi wa kiroho wanajua wewe unatakiwa kukufa ukifika 40 years. Na ikifika, hata kama umeokoka, unasikia kizunguzungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe umeokoka na wewe umeenda kwa ndoa, na hiyo watu yenu yote, mtoto wa kwanza huwa anatoka. Ukipata ya kwanza, wanajua, wale wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Kama baba yako, ango yako alikuwa anaandikwa hii kazi, miezi mitatu anaenda nyumbani, anaandikwa hii kazi, miezi mitatu anafutwa. Hata wewe ukiandikwa kazi yako wewe mwenyewe, wacha hiyo, wacha hiyo ya kuandikwa. Hata yako wewe mwenyewe ukiifanya miezi mitatu unaachana naye. Nimeona watu wanalima ile kitu inaitwa nyanya na inaiva mzuri, inabakisha kupigwa dawa ya mwisho ndio avune pesa mingi sana. Yeye anaingia matatu anaenda kununua dawa Nairobi, anamaliza wiki 3. Wafanyikazi wanaishi wakisema sasa alienda wapi? Sasa inaharibika. Sio kupenda kwake. Akija anawaambia yeye maisha yake sio moja, maisha yake sio, hata hajui anaongea nini. Maisha yake sio nini? Sio moja. How do you count? Mtu anaandikwa kazi na anaiharibu. Na unamuuliza wewe kwa nini unaharibu kazi? Anakwambia mimi am not an orphan. Mimi am not what? Niko na kwetu. Je, waliyekuzaa na kukulea umesikizana huo unaharibu kwa sababu uko hai? Hawa waliharibu. Sio kupenda kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tunatakiwa kujua ile damu inatutakasa. Mwanzo inatakasa akili yetu, maana shida nyingi ziko katika akili zetu. Mungu akitaka kukubariki anakuta wewe umekasa. Wewe umefanya nini? Umekasa. Unasema uwezi. Hata Gideoni aliitwa shujaa, akasema yeye kwao na kwa nyumba ya baba yake ndio imesabaratika sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamejidharau. Watu wengi wanaona haiwezekani. Na vile anaona haiwezekani kwake, hata kwa wale watu wengine anaona haiwezekani. Ndiposa ukibarikiwa watakuita Illuminati, na hajui Illuminati ni kusema nini. Ndiposa ukibarikiwa wanasema wewe umeenda kutafuta kamuti, na hajui kamuti ni nini. Pengine ni yeye yako naye. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni yeye amekataa kubarikiwa na hataki wengine wabarikiwe. Lakini Bwana atakase akili zetu. Sema Bwana takasa akili yangu. Fanya hivi, sema Bwana takasa akili yangu. Nikubali unanipenda.
Na unanipeleka mbali kwa utukufu wa jina lako. Mimi nimekutana na mtu anakataa kwenda form 3. Ninamuuliza ni kwa nini, anasema nikienda form 3 nitarogwa. Kuna mtu ako na elimu kubwa kama hii kwetu. Ye? Form ngapi? 3. Maishani mwake akikutana na mtu wa form 3 atakuwa anamuonea wivu. Wewe umesikia hata wahubiri wengine wakisitisisa, wakifanya nini? Hii elimu sio kitu, bora uwe na roho. Wacha nikwambie, ukiwa na roho na unjui kutafsiri, kujisomea, unjui kutia bidii, utaingiwa na roho ingine. Inaitwa roho ingine. Nikwambie vile inaitwa. Inaweza kuitwa ngisiri, hiyo ni roho. Na ingine inaitwa, iko ingine inapatikananga Nyahururu. Anasemanga nini? Kanitha wa Ngai. Kanitha wa? Tafsiri ya kanitha wa Ngai sio the Church of God. Hapana. Tafsiri ya kanitha wa Ngai ni nini? Ni kanitha wa Ngai. Kanitha wa Ngai tafsiri yake ni nini? Kanitha wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi naitwa Mutiso. Na Mutiso ni kusema nini kwa Kizungu? Ni Mutiso. Mutiso kwa Kizungu ni nini? Kwa Kihindi ni nini? Kanitha wa Ngai inasema usikunywe dawa. Na mtu akikufa anarukaruka hapo. Na kumenwa na meno nene wa mwathani nengare kwa iguru. Wanaamini vitu nduni. Watoto hawaendi shule, watoto iko ingine iko Nakuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hiyo yote ni laana inayoletwa na akili. Inaletwa na nini? Shetani anatengeneza daraja. Anatengeneza daraja kupitia kwa kutokujua, kupitia kwa laana inayotufuata, na akili zetu zinakuwa hazielewi. Kwa hivyo yule kijana tajiri aliambiwa hivi na Yesu, umupende Mungu wako, hiyo ndio amri ya kwanza, na akili yako na nafsi yako na roho yangu, roho yako yote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huwezi ukampenda Mungu kama akili sio sawa. Huwezi ukampenda Mungu kama akili yako iko na limitation katika maisha yako. Tunaenda kuomba Mungu tukafunguliwa akili zetu. Tunaenda kumwomba Mungu tukafunguliwe nafsi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi zetu zinaweza kuwa ziliuzwa. Zinaweza kuwa ziliuzwa mahali ulizaliwa, ulipelekwa kwa mganga, ulifanyiwa, ulifanyiwa, ulifanyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya damu ya Yesu inaonena mambo mazuri kuliko damu ya Abili, tunaenda kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Roho yako inaweza kuwa ilinajisiwa, ukafunzwa haya, ukafunzwa yale. Kila unaita Mungu sio Mungu, ni shetani. Kila unaita kizuri sio kizuri, ni kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukishaokoka na kuliitia damu ya Yesu wa Nazareti, haleluya, inaongea mambo mazuri kuliko damu ya Abili, inaongea mambo mazuri kuliko damu ya Wakamba, inaongea mambo mazuri kuliko damu ya watu wa Makutano, inaongea mambo mazuri kuliko damu za Wakikuyu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inaenda kutunusuru wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. La pili wapendwa, tukishatakaswa na damu ya Yesu, Bwana Yesu asifiwe, Roho wa Bwana anafanya kazi ndani ya maisha yetu. Hii wokovu hauwezani naye bila Roho Mtakatifu. Na sisi ni watu wa Kipentekoste. Sisi ni watu wa nini? Wa Kipentekoste. Sisi ni watu tunaamini Roho wa Bwana. Sisi ni watu tunamtegemea Bwana. Maandiko inasema kwamba tutegemee Mungu. Tutegemee Mungu, tusitegemee akili zetu. Bwana asifiwe. Maandiko inasema hivi katika Methali, nafikiri ni 14. Kana kwamba kuko na kitu kinaonekana kizuri sana na kimekuwa approved na kila mtu, lakini inaleta mauti. Bwana Yesu asifiwe. Ni mzuri wapendwa, tusikize Roho wa Bwana naye anasema nini.
Na hiyo ndio utofauti wapendwa. Sio ujinga, sio nini? Sio ujinga kumtegemea Roho wa Bwana. Kutegemea Roho wa Bwana haimaanishi wewe hauna masomo, haimaanishi wewe huwezi ukajimudu, haimaanishi wewe hauna akili. Mungu amekupea hizo vitu zote, maana Mungu mwenyewe amekuumba kwa mfano wake, na Bwana amekupea akili na maadili yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumtegemea Bwana ni kumheshimu. Kumtegemea Bwana ni kumwabudu na roho na kweli. Kumtegemea Bwana ili yale ambayo anayokuambia ikatekeleke na ikathibitike. Maana wewe sio wa kawaida. Wewe huendi na wevu ya dunia, unaenda kulingana na vile Mungu wako anakuambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana niguzie kidogo katika kitabu ya Yohana Mtakatifu 14, nianzie 14. Mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Haleluya. Tukiomba katika jina la Yesu, lile mapenzi ya Bwana itathibitika na idhihirike maishani mwetu. Haleluya. Mimi husema dunia hii watu ni mara mbili, sio masikini na matajiri, ni watu wanaomjua Yesu na wale wasiomjua Yesu. Hata kabila ni mbili dunia hii, watu wanaompenda Yesu na watu wasiompenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaomtegemea Yesu na watu wasiomtegemea Yesu. Na Mungu akaambia Malaki katika Malaki 3:18, na nitaenda kuonyesha utofauti wanaompenda Bwana na kumtumikia na wasiomtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu alikuja kwa makabila zote. Alisema Yesu alikuja kwa wana wa Israeli wakamkataa, Wayahudi wakamkataa. Na akasema sasa ni yoyote yule ambaye anamwamini anakuwa mwana wa Mungu. Yule anayemwamini anakuwa mwana wa Mungu. Mimi na wewe tulioamini sisi ni watoto wa Ibrahimu. Baraka za Ibrahimu tunasikula, tunaendelea nazo kwa sababu ya kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa kabila sio 100 wala milioni 1. Kabila ni wale wa Ibrahimu na wale ambao sio wa Ibrahimu. Haleluya. Akasema mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Sema tena katika jina la Yesu. Mkinipenda, mkinipenda. Anasema mkinipenda. Haleluya. Anasema mkinipenda mtashika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumefika hapo mpendwa, imebaki wewe kutafakari neno la Bwana. Neno la Bwana liingie kwa moyo wako, ukaone ya kwamba wewe sio masikini tena, ukaone wewe sio yatima tena, ukaone wewe hawakutengi kwa sababu iko kitu yao umekula, Wanakutenga kwa sababu wewe unatambua Roho wa Bwana na hao hawamtambui, kwa maana hawamuoni. Bwana Yesu asifiwe. Iko watu hufanya bidii sana, akae akiwa anapendwa, akae akiwa anaonekana, akae. Wacha nikuambie, Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aishie milele, jina ingine yake ni Jehova Nisi. Jehova nini? Jehova Nisi. Unaweza kosa kujipendeza kwa hiyo mboma yenu, lakini watakutafuta ukiwa wewe ndio msaada wao. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kosa kufanya mambo mengi sana ya kujipendekeza, lakini aliye ndani yako atafanya wakuje kukutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kusimama, wapendwa, na kuomba, mimi ombi langu ni kwamba uruhusu damu ya Yesu ikafanye kazi ndani ya maisha yako, ikatakase mikono yako, ikatakase ulimi wako, ikatakase maeneo ile unaangukia. Maandiko husema kwa Warumi 12 ya kwamba kuko na dhambi inatufuata kila wakati. Wewe unajua mbali na ile msaada uko naye, mbali na kule kufanikiwa umefanikiwa, mbali na ule wokovu na kujazwa na Roho Mtakatifu, unajua ni kitu gani ikija kwako hauwezi ukavumilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Bwana ni mwaminifu, wapendwa. Mimi nimeingia, wacha niseme kwa maana hata taka kwenda kusema.